Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wakati tunaanza michuano ya Champions League, uongozi wa Young Africans ukanituma msemaji, nenda kawaambie Watanzania lengo namba moja la klabu yetu ya Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu ni kufika hatua ya makundi. Mwenyekiti wa wasemaji nikatoka nikaja kuwaeleza mpango ambao uongozi uko nao, na tukawaambia target yetu namba moja ni kucheza hatua makundi. Baada ya hapo mkaanzisha mijadala kwenye vipindi vya redio, mkaanzisha mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp, mkaanzisha mijadala kwenye vipindi vya televisheni kwamba Yanga ni timu kubwa yenye malengo madogo, nyie hao. Mkaanzisha mijadala kwamba Yanga ni waoga, nyie hao. Mkaanzisha mijadala kwamba Yanga hawatoboi, hawa ili kundi lenyewe ipo Al Ahly na Mwarabu mwingine, Yanga hawatoboi, nyie hao. Lakini uongozi ukasimamia malengo yake namba moja ya kufika hatua makundi, tukafika hatua makundi. Tulipofika pale, engineer na uongozi wa Young Africans wote, kamati yake tunajua, wakafanya tathmini ya lile kundi. Na hii ndiyo tofauti ambayo inabidi nyie mkawaeleze mashabiki wa timu nyingine namna ambavyo viongozi wao wanawaburuza buruza tu pasina kuwa na clear vision inayoeleweka. Sisi baada ya kudumbukia hatua ya makundi tukawa tumeshakamilisha lengo namba moja la club. Sasa tumefika hatua makundi, tujitoe. E bana, tumefika hatua makundi, tulisema ndo malengo haya, kwa hiyo hatuchezi tena bana, tunaenda nyumbani kuendelea na shughuli nyingine. Uongozi timamu unafanya tathmini pale kabla ya kuja public kuzungumza, ukafanya tathmini yake. Tukaangalia kundi, tukaangalia jiografia, tukaangalia mazingira yote. Nikaja kuwaambia tena baada ya kutumwa na uongozi wangu, kwenye hili kundi tulilopangwa, namba moja, tunakwenda kuionyesha Afrika sasa standard ya Yanga ilipokuwepo. Ndio kauli yangu ya kwanza kama mnakumbuka. Hii ni platform nzuri ya sisi Yanga kwenda kuiuza timu yetu. Namba 2, kuna chances za Yanga kwenda robo finali. Tulizungumza kuna chances kwa sababu tunaheshimu quality ya Al Ahly. Tulizungumza kuna nafasi kwa sababu tunaheshimu quality ya CR Belouizdad. Unamzungumza bingwa Algeria misimu minne. Haumzungumzi tu timu ya mchongo, unamzungumza bingwa Algeria. Hauwezi kwenye kundi hilo ukaja pale ukaanza kubwabwaja, hawa tunapiga wote hawa. Takuwa wewe, unajua ndio maana mimi nimekuwa mwenyekiti wa wasemaji, maana yake hawa wasemaji wenu mimi ndio bosi wao. Kwa hiyo sometimes nawasikiliza, nasema hawa wanazungumza wasichokijua. Huwezi kuwa kwenye kundi bingwa Afrika yumo, bingwa Algeria yumo, wewe ukaja kuwaambia watu hawa tunapiga wote tunakwenda hawa. Mechi hazijaanza kuchezwa. Kauli ya kwanza tuliwaambia hii ni platform nzuri ya kuuza brand ya timu yetu. Namba 2, kuna nafasi ya Yanga kwenda robo finali. Yote mawili tumeyatimiza. Brand ya chama letu imeuzwa Afrika kwenye kundi hili. Yaani kama ili kundi ndio limetupa umaarufu zaidi, kwa sababu kulikuwa kuna vigongo kwelikweli. Miongoni mwa kundi gumu kwenye makundi ya Champions League msimu huu ni ile ambayo Yanga tulikuwepo. Tumeuza kwelikweli na wametujua kwelikweli. Si ndio timu pekee ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati tumefanya Waarabu wamekunjana mashati hivi namna hii. Goli limepigwa la maana, wamekunjana mashati Waarabu. Tena sisi tunawagombeleza, msipiganie hapa, kapiganieni kwenu, hataki kesi hapa. Tunawagombelezea Yanga pekee. Tena sio wanapigana kwa vipi? Kwa boli dakika 90 walishuhudia. Hawa wachezaji najituma, sio kocha anafanya sababu, yani wanalaumiana kimpira. Hivi nyinyi hamjajiuliza hilo jambo? Yaani mara nyingi ungesikia wanalaumiana, oh sijui tumefanywa hivi, sijui hatukupewa gari, sijui tulizimwa taa chumbani, mngesikia sababu nje ya uwanja. Lakini Waarabu wale Belouizdad wametaka kupigana kwa sababu ya football ya Yanga. Yaani wanawaambia wachezaji wao, nyie kweli mmezidiwa na hawa. Football dakika 90. Tumeuza pale. Yaani ndo tumepata sisi Yanga tunapenda sifa, ndo pale tukachukua sifa zetu. Kwa hiyo saa hizi Waalgeria ambao walishuhudia Yanga finali na Usma, leo hii kwenye magrupu yao ya WhatsApp mjadala unaendelea. Wale kiboko wale wakija na mablichi yao kama hivi, lakini kiboko wale wanazungumza kwa Algeria wa Kiarabu sasa, lakini la hawla da Yanga la basa. Wanapiga Kiarabu kwenye magrupu yao huko. TV zote kule Uarabuni saa hizi ni Yanga tu. Wachambuzi wakubwa huko Uarabuni. Wachambuzi wakubwa.
Umeelewa bwana? Wachambuzi wakubwa wa Arabuni huko toka juzi story ni Yanga tu. Imekuwaje mtu kachukua 4 bingwa wa Algeria? Hivi nyie mnajua Algeria ligi yao iko nafasi ya ngapi kwa ubora barani Afrika? Mnajua nyie? Msha kujishughulisha mkajua ligi ya Algeria quality yake iko wapi? Bingwa wa Algeria kachukua 4. Wamekunjana mashati wa Arabu namna hii. Huyu kocha akatoka mlango huu, nyie waandishi mliokoa pia mmeshiriki, semeni mlifungua mlango akapita wachezaji pale. Mashabiki wamekuja ngumi mkawa watafuta mkawafungulia njia, piteni huku, watawaua hawa. Hao ni Yanga na hiyo ndio sifa ya kimpira. Katwange boli watu wazungumze ubora wako wa mpira. Mpira wa Yanga umeshahama kutoka hapa huko mguuni. Hichi kitu mwambie watu, mpira wa Yanga umeshatoka hapa kwenye kupiga maneno, upo chini kwenye miguu, boli latembea, watu wanaona quality. Lengo la kwanza lilikuwa sifa, sifa tumeipata. Al Ahly hapa Dar es Salaam tumetoka naye sare hapa. Goli lake Al Ahly mechi na Yanga hapa hata kafu hajui lilifungwaje. Pigwa tu cross, mauzauza mara yeye Mwamnyeto Diarra, goli. Sasa goli la Pacome aliwapiga Al Ahly hapa likaingia kwenye goli bora la mwezi la kafu. Chukua watu kama sita kaingia nao, kapiga Musonda 1-2, pa! Kipa bora barani Afrika kafuata wapi? Ngoma imekwenda ilipotumwa. Tukachukua umaarufu pale. Waarabu wakaanza kuulizana. Ndio mechi ya kwanza kama hamjui, Waarabu wakaanza kuulizana ila aina bleach, yani bleach maana yake nini? Hamkujua nyie. Mechi ya kwanza kabisa Waarabu wakaanza kuulizana hii ni nini? Pacome Zouzoua. Tukawanyoosha namna hii wakanyooka. Baada ya pale wakaja tukawafuata Medeama kwao. Medeama mkumbuke mechi iliyopita Yanga tukienda ametoka kumpiga Belouizdad pale kwake 2-1. Tukafika wanaume tunaondoka Ghana. Mjadala mkubwa, refa kawanyima Yanga goli. Uongo kweli? Hiyo ndo Yanga ujue, msema siara nyie. Tunaondoka Ghana, wa Ghana na Afrika nzima inajadili Yanga imenyimwa goli. Nickson Kibabage. Mara offside sio offside, tukasema hewala, sisi hatuingii kwenye huo mjadala, hatujadili, semeni nyie. Ile bana goli halali nyie. Tukaja hapa akachukua 3 Medeama akaondoa kichwa chini. Kaja huyu Belouizdad kachukua 4. Jumla kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa msimu huu Yanga tumefunga goli ngapi? 4 3 1 ngapi? 8. Mechi ya makundi uwanja wa nyumbani msimu huu Yanga tumefunga goli 8. Sasa ketini, tumieni taaluma zenu za waandishi wa, tafuteni timu nyingine Afrika yenye magoli mengi, sio jumla. Uwanja wa nyumbani, unajua unavyowaambia watu hapa hatoki mtu, weka facts, sukumiza fact watu waone. Pigwa mtu 8 mechi 3 hapa tumequalify. Kwa la kwanza tuliwaambia tunakwenda kuuza klabu yetu, sifa tumeipata. Namba 2, nafasi tuliwaambia kufuzu ipo, imekuja kweli. Sasa wanayanga wanauliza, ehe, baada ya kufika robo tunafanyeje? Ndio imetosha? Tunaishia hapa au inakuwaje? Niwaambie wanayanga, tundu tulikuwa tunalitaka tushalipata. Tundu tulikuwa tunalitaka tumeshalipata. Sasa tumedumbukia kwenye knockout. Yaani maana yake nipige nikupige, yaani kwako kwangu. Tumedumbukia kwenye knockout, yaani kwako kwangu. Mechi za hapa sasa hizo ambazo last season kwenye Confederation tulivyodumbukia moto mliuona. Away alichukua mtu 2, hapa sare tukaenda nusu. Away akachukua mtu 2, hapa akachukua mtu 2, finali. Sio mnaelewa vizuri? Kama kuna kitu engineer ni master kweli kweli kwenye mipango ni hizo mechi za kwako kwangu. Yaani kwako kwangu. Kama kuna kitu Gamondi anakiweza kweli kweli ni hizo mechi 2 za kwako kwangu. Kwa hiyo niwaambie wanayanga, kama miswala ilikuwa ipo kwenye kabati itoeni, tuanzeni kuswali. Anzeni kupiga dua. Sasa tunakwenda kule ambako ndoto yetu ilikuwa tunaiota miaka yote. Malengo yetu sasa hivi tena sio masuala ya kuanza kupiga hesabu zipi. Malengo yetu ni kwenda mpaka mwisho wa michuano hii, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kawaambieni malengo ya Yanga sasa baada ya kufika robo finali, yani kwako kwangu, malengo yetu ni kwenda mpaka mwisho wa mashindano haya panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hatujui mbele anakuja nani.
Lakini atakayekuja mbele ajue kabisa ana dakika 90 zake nyumbani kwake, ana 90 kwetu nyumbani kwetu. Mechi ni mbili tu za robo fainali, na sisi Yanga tunaweza kuzicheza mechi mbili za nyumbani na ugenini, tunaweza kuzicheza mechi toka msimu uliopita. Fomu yetu inaonyesha na inasapoti maneno yangu. Yanga tunayo quality ya kucheza mechi mbili za nyumbani na ugenini. Na hata ukisema ufate kwenye makundi tu, uchukue mechi za home and away, Belouizdad katupiga tatu, umempiga nne, ingekuwa robo tayari Yanga tuko nusu. Kwa hiyo hata kimahesabu mechi za home and away Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo ujumbe wangu mwenyekiti wa wasemaji, Yanga dhamira yetu sasa hivi ni kwenda mpaka mwisho wa michuano hii panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Swali lingine kama lipo, karibu Nasibu. Changamka kidogo, Watanzania wamekaa huku, kazi zimesimama. Mwenyekiti anazungumza hapo. Why?